You this morning, Father. You are worthy, Jesus, Lord, to receive your glory and honor and power this morning. In the name of Jesus, Father. It is your power, it is your anointing, Lord, upon us this morning. Rikasakarabasika. Rikasakarabasika. Ribabasika. Oh, Jesus, Lord, we thank you. Lord, we magnify your name. Be exalted, Jesus, this morning, Father. Lord, we come before you this morning, Father. Lord, we need you. Oh, we need you, Jesus. Rikasakarabasika. Rikasakarabasika, Lord. Rikasakarabasika. Baba, ukaseme na kila mmoja katika mkutano mfalme wa uzima. Ukaachilie mguso wako Bwana kupitia neno lako Mungu. Rikasakarabasika. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, ni wewe tu mfalme wa uzima. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa mfalme wa uzima kuinua jina lako. Uinuliwe mfalme, uinuliwe mfalme, uinuliwe mfalme. Rikasakarabasika. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. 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 Mshangilie Bwana kama unaye furaha siku ya leo, maana ni siku yako, ni siku ya baraka yako, ni siku ya muujiza wako. Lazima uondoke na muujiza wako, sema amina. Lazima leo tunaenda kumkanyaga shetani, sema amina. Lazima, maana tuingie kwenye nyumba ya Mungu bure, tunaingia lazima tutoke na kitu, sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Mpigie Bwana kelele na shangwe. Haleluya. Unajua nikwambie siri moja. Ukitaka uondoke na muujiza uwe na furaha. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapenda watu wanaokuwa na nini? Na furaha. Sema amina. Haleluya. Na kutaka kuwa mshindi, ukiamka asubuhi, yani kama wewe ni mwanamke, mimi nakupa siri, sawa? Kama wewe ni mwanamke ukiamka asubuhi, uko ndani kwenye chumba chako, sawa? Alafu unakaa ile mtindo wa kimisi. Sema, I'm beautiful. Hallelujah. Hey, kama wewe ni mwanaume, sisi tunasema maga, unasema I'm handsome. Hallelujah. Kwa sababu ndio unaanza siku nzuri, maana umejitabiria mwenyewe kwamba mimi ni mzuri. Unahitaji kwa mtu mwingine akwambie mzuri, sema amina. Maana lazima mwenyewe ujitabirie. Hallelujah. Usingojee wengine watakutabiria kinafiki. Lakini ukiamka asubuhi unachukua kioo afu unacheka kidogo unasema, hey, mimi ni mzuri. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ukitaka siku yako iwe nzuri lazima uanze vizuri. Ukianza vibaya siku nzima inakuwa nini? Mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kwa jina langu naitwa Punda wa Yesu. Hallelujah. Punda wa nani? Wa Yesu. Unajua punda, wakati punda amembeba Yesu alipofika Yerusalemu, habari za punda zisimuliwe tena. Habari zinazosimuliwa za nani? Ni za Yesu. Kwa hiyo mimi ni punda wa nani? Wa Yesu. Hallelujah. Mimi sitaki habari zangu zisimuliwe, nataka habari za Yesu zisimuliwe. Sema amina. Sema amina. Hallelujah. Hey! Maana mimi ni punda wa Yesu, maana mimi habari zangu zisimuliwe, napenda zisimuliwe habari za Yesu. Piga makofi, mshangilie Bwana. Haleluya. Maana nakwambia leo ukiwa na furaha, chochote ulichokuja nacho, hata kama mgonjwa hauwezi, utatoka pale ukiwa mzima. Sema amina. Maana huyo Yesu tunayemsema sio bure. Haleluya. Sisi hatudanganyi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa sijarea kwambia ulete udongo, ulete mafuta. Hapa ni Yesu peke yake. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hey, najua baba yetu mwemezi yeye hakuna mafuta, hakuna nini, yeye anakufundisha neno. Sema amina. Maana ukipokea neno alafu utamjua Mungu, alafu Mungu atakubariki. Sema amina. Haleluya. Sasa ukikwambia ulete udongo, ulete mafuta, ulete chumvi, ukiwa una hela na Mungu hauna, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ili ni punda wa Yesu ni jina la katika kazi ya Mungu. Mimi ni punda. Lakini kwa majina mengine yale ya nyumbani naitwa Nixon Mustafa Sadala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua, nakumbuka mwaka 2021 nilikwenda pale Kigoma. Mchungaji Paulina alikuwa amenialika pale, alikuwa na mkutano. Sasa tulikuwa tunafanya mkutano, kulikuwa na wachawi fulani wanatoa viti wanakaa pale nje. Sasa baada ya mkutano, unajua mimi nikatangaza hivi nikasema, jamani, unajua mchawi ili akuloge lazima kwanza atatafuta historia yako, ajue majina yako. Sasa mimi nikatangaza nikasema, wachawi msipate shida, mimi majina yangu ninawaambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu ana salamu, anataka kuongea na nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya.
Amen.
Kanisa la CGRA Bunju wanawasalimia.
Amina. Tunapokea salamu.
Tuko pamoja na Roho wa Bwana awaongoze katika ibada ya leo. Basi Mungu awabariki sana, endelea na ibada.
Amina, na sisi tunakusalimia na wewe Mungu akubariki.
Tuko njiani tunakuja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wa leo au neno la leo unasema hivi, nguvu ya kushindwa au kushinda iko kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wowote uko kwenye akili yako. Kushindwa kokote kuko kwenye akili yako. Kwa sababu akili yako ndiyo inayokuambia utashindwa au utashinda. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wakati mwingine akili yako inaweza kukuongoza vibaya. Akili hiyo. Kuna mtu mmoja kule Dar, yeye akamtongoza mwanamke. Sasa alipomtongoza yule mwanamke, yule mwanamke alikuwa amejazia huku nyuma. Haleluya. Sasa alipomwona akitembea, maana amejazia na sasa wakakubaliana, kumbe yule mwanamke alikuwa ameweka, siku hizi kuna nani za Kichina. Sawa? Anaweka huko, anaweka huko, jamaa unaona ameinuka hivi. Sasa yeye akamchukua akaenda naye guest. Sikiliza akili ilivyo. Yaani akili ukiitumia vibaya yenyewe akili ulionayo ukiitumia vibaya yenyewe inakuwa mbaya. Kwa hiyo usienende kwa akili, bali enende kwa kumjua Mungu aliyekupa akili, ambaye akili yako ikichanganywa na Mungu majibu yanakuwa sawa sawa. Sema amina. Kwa hiyo akamchukua yule mwanamke akaenda guest. Sasa alipofika guest, yule jamaa akaachwa kitandani, yule mwanamke akaingia bafuni na nguo zake vile vile. Sasa jamaa anasubiria, amekaa kitandani pale anasubiria mzigo uje. Bwana Yesu asifiwe. Akili hiyo. Maana akili mara nyingi inapenda kuangalia. Ndio maana unaona hata hao wanaotumia mchanga, mafuta, wanateka akili za watu. Wanawaaminisha watu. Wakishakamata akili yako, wewe unakokotwa kama punda. Hata kama utaambiwa ulete mavi, utafanya nini? Utapeleka. Kwa hiyo jamaa amesubiria pale, mzigo umeenda bafuni kwenda kuoga.
Alipokuwa amekaa, mwanamke yule kaoga. Sasa yule kavua nguo kule kule. Sasa jamaa amekaa pale anaangalia mlangoni, anatoka pale mlangoni anaona mwanamke anakuja. Hey, amekuwa slim. Sasa jamaa anasema anaona mzuka au ni nini? Anataka kukimbia. Labda nafikiri kama ni jini. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni akili ambayo ameitumia nini? Vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akili hiyo ambayo Mungu ameiweka ndani yako ikitumika katika Mungu italeta majawabu yenye maana. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka, waangalie wana wa Israeli. Kutoka sura ile ya 14 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka ule wa 10. Mstari wa 10 unasema hivyo. Anasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, tazama Wamisri wanakuja nyuma yao. Biblia inasema wakaogopa sana. Inaendelea inasema wakamlilia Bwana. Mstari wa pili, wakamwambia Musa, kwa nini ulitutoa kule Misri na ukatuleta hapa ili tufe? Unajua, kabla wana wa Israeli hawajakombolewa kutoka Misri, walishuhudia kwa miujiza mingi mapigo ya Mungu 11 yakitendeka, na wao walikuwa wanaona kwa macho yao. Lakini ukisoma katika hiyo Kutoka sura ya 14 mstari wa kuanzia mstari wa 10, hawa Wamisri, hawa Waisraeli wakati wanatembea kwenda nchi ya ahadi, walipofika njiani wakakutana, mbele kuna bahari ya Shamu na nyuma kuna nani? Kuna nani jamani? Mimi napendaga mnaitikia. Haleluya. Mimi sitaki, nataka ukitoka hapo utoke na neno, sema amina. Sio unatoka hapo unasema yule mtumishi alikuwa anaruka kweli. Hakuna kuruka hapo, utoke na neno, sema amina. Kwa hiyo wakati wanakwenda mbele kuna bahari, nyuma kuna Wamisri wanakuja. Kwa hiyo kwa kizungu wanasema walikuwa in between, walikuwa katikati. Hawajui waelekee wapi, hawajui waende wapi. Biblia inasema wakaanza kulia. Lakini akili wanayo, na kule waliona matendo makubwa yalifanyika mbele yao na mbele ya macho yao. Lakini sasa wako kwenye shida, akili inasema vingine, tutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yule ambao ulimuona, chochote kitakachotokea utakufa. Sema amina. Haleluya. Maana yeye yule, maana Biblia inasema Mungu ni yeye jana na leo hata. Haleluya. Lakini wana wa Israeli walisahau, walitakiwa wayajue mambo matatu ambayo hata wewe yatakusaidia. Jambo la kwanza, walitakiwa wajue Mungu ni nani. Ndio maana ukuta mtu wa Mungu mwemezi anawafundisha kanisa kila siku kumjua nani? Mungu. Na wakati mwingine watu wengine hawaelewi mafundisho yao. Akifundisha habari ya biashara, watu wengine wanasema kwamba ameacha njia. Hakuna. Maana kwa sababu gani? Kwa sababu akili yako, unajua umasikini ni fikra. Mimi nikikuuliza swali, hapa ndani kuna maskini? Hapa ndani tulipo kuna maskini? Wapo au wapo? Wamaskini wapo? Jamani, wamaskini hapa ndani wapo au wapo?
Hawapo. Waliopo hapa ndani ni wale ambao wana uhitaji. Haleluya! Hapa ndani hakuna masikini, hapa ndani hapa tuna Mungu. Ndio maana tunakuja na tutoe katika uhitaji. Sema amina. Haleluya! Ile kwamba kile tunachokuhitaji tukimjua Mungu na Mungu atatupatia. Sema amina. Kwa hiyo umaskini ni fikra. Yaani vile unavyowaza na ndivyo inavyokuwa. Wazungu wanasema the way you think you become. Yaani vile unavyofikiri ndio unafanya nini? Unakuwa jinsi ulivyo. Yaani ukijiambia mwenyewe mimi sifai, na kweli unakuwa hufai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikupe historia kidogo. Mimi nilikuwa Muislamu. Sasa wakati naokoka, mimi sikupitia sehemu nyingine yote, maana kutoka Uislamu mpaka kwenye kumjua Kristo, kuokoka maana yake. Sawa? Ujue akili kama Mungu hajaitengeneza vizuri. Kwa hiyo nilipookoka nikaingia kanisani. Unajua zamani mimi nimeokoka miaka mingi sana. Sasa zamani ilikuwa Muislamu hawezi kusoma Biblia, maana inaitwa ni najisi. Kwa wale Waislamu kama wapo hapa wanajua. Ilikuwa Muislamu hawezi kusoma nini? Biblia. Kwa hiyo nikaingia kanisani nikiwa sijui A wala Z, mbumbumbu kwenye neno. Kwa hiyo nilipoingia kanisani nikakuta watu wanaomba. Nataka nikwambie walikuwa wanaombaje sasa. Angalia, Muislamu katoka kwenye Uislamu anaingia kwa Yesu. Sasa yeye kazi yake ni kuangalia wale ambao waliona Yesu ili ajifunze kwao. Wakienda vibaya na anaenda vibaya. Akasema, Mungu, mimi ni kama kadudu Mungu. Mimi ni kama kasisimizi baba. Baba uniangalie, mimi ni kama kasisimizi baba. Sasa huyo Muislamu ambaye ameokolewa anaangalia sema, kumbe ukitaka kwa Mungu, Mungu akusikie, ili inatakiwa ujinyenyekeze, ujifananishe kama sisimizi. Sasa na mimi nikaanza kuiga. Sasa sijui sina neno, sina chochote. Kwa hiyo naangalia wale wanakuja sema, baba niangalie mimi kama kadudu baba, kama kadudu baba, niangalie. Sasa huyo ambaye hajui chochote, Muislamu ambaye Mungu amemuokoa, ana nini kaza, kumbe nami nikaanza kuiga. Baba uniangalie baba, mimi kama kadudu baba, kama kasisimizi baba. Sasa siku moja sasa wakati naomba hivyo, sauti ya Mungu ikanijia. Akasema, soma Ayubu 36 mstari wa 5. Naomba nani unisomee? Soma hapo. Ndipo anasema Mungu amdharau mtu yoyote, lakini ile akili yake ndio inamwambia yeye hafai. Usikubali akili yako ikwambie wewe unafaa. Sema amina. Soma Ayubu 36:5.
Ayubu 36 mstari wa 5 anasema, tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu
Amina. Tazama, Mungu ni hodari, wala amdharau mtu yeyote.
yeyote, anauweza katika nguvu za fahamu.
Anauweza katika nguvu za fahamu. Kama uko hapo unajidharau, kama mimi nijidharau, leo jipe nguvu, sema amina. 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 Nikasema kumbe. Sasa sauti nyingine kaniambia, hasa kama wewe ni kasisimizi. Hasa nikashangaa, hao hao wanasema mimi ni kasisimizi. Hasa kesho mtu anasema, oh baba, naomba unipe suruali. Sasa sauti kaniambia, sasa suruali sisimizi ataivalia wapi? Yote ni akili.
Akili yako inaweza ikakuongoza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisimama ukimjua Mungu, akili yako itaongozwa vyema. Sema amina. Sema amina. Baadaye akasema kumbe. Akasema kweli. Sasa kama unasema mimi ni sisimizi, alafu kesho unasema Mungu nipe gauni, sasa sisimizi ataivalia wapi? Akili. Wanasema akili yako, nguvu ya ushindi, ya kushinda au kushindwa iko kwenye akili yako. Ndio maana hata Biblia inasema ukisoma kitabu kile cha Methali sura 23 mstari wa 7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini asubuhi ya leo? Unaona kubarikiwa, utabarikiwa, sema amina. Unaona kuinuliwa, utainuliwa, sema amina. Yaani vile unavyokusudia ndani ya moyo wako na ndivyo itakavyokuwa. Unakusudia nini siku ya leo? Hili ni swali ambalo unatakiwa uwe nalo. Usiingie ibadani kwa mazoea. Ingia kwa kutarajia kwa Mungu. Maana ibada inaanzia nyumbani kwako kabla hujaingia kanisani. Unapokuwa nyumbani unasema, Mungu leo naenda kanisani, nahitaji useme na moyo wangu. Mungu nahitaji useme na biashara yangu. Mungu nahitaji useme na kazi yangu. Lile ambalo unakusudia ndani ya moyo wako, hilo ndilo utakalolipokea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukisoma Biblia, Yakobo alikuwa anapambana na malaika. Malaika anapambana naye, anapambana, anapiga naye mieleka. Malaika anamwambia Yakobo, niachie maana nataka kwenda. Yakobo akasema sikuachii. Malaika anasema kumepambazuka. Malaika anasema kupambazuke, kukuche, mimi sijui, lazima unipe baraka yangu. Sema amina. Hata wewe leo sema, Mungu sitatoka leo mpaka ukutane na mahitaji yangu. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli walichopungukia ni mambo matatu. Kwanza, walitakiwa mjue Mungu ni nani. Alafu pili, aliwafanyia nini? Alafu tatu, Mungu alitarajia kutoka kwao wafanye kitu gani? Unajua watu wengi huwa tunasahau yale ambayo Mungu ametufanyia katika maisha yetu. Ndio maana kusahau kunatokana nini? Pale unapopata matatizo, badala ya kwenda kwa Mungu unaanza kulia. Maana yake umefanya nini? Umesahau. Lakini kama ungekumbuka haya mambo matatu kwamba Mungu ni nani? Kwa hiyo Mungu ni Mwokozi. Aliwafanyia nini? Aliwakomboa. Na mimi natakiwa nifanye nini? Mimi natakiwa nisimame katika imani, nikiendelea kumkiri yeye, iwe leo, iwe mchana, iwe usiku, katika matatizo, katika shida, nitasimama na Mungu. Sema amina. Sisi tunasema mwaka huu ni mwaka wa nini? Sio kutoboa. Je, akili yako inakwambia nini? Utatoboa? Maana wakati mwingine unaweza kawa unafanya biashara, unapeleka nyanya, nyanya haziendi. Alafu shetani anakuja anasema, wewe unasema mwaka ni mwaka wa kutoboa. Mbona nyanya zako hazitanunuliwa? Wewe usijalishe, sema hazinunuliwe, zisiponunuliwa nitatoboa. Maana Biblia inasema hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie yale yanayoonekana kwa macho. Na hiyo ndiyo yaliwaangamiza wana wa Israeli. Walitoka kule Misri wakiwa na shangwe na furaha, wakiwa wanamshangilia Mungu kwa shangwe kubwa, kwa ndelemo nyingi, kwa mambo mengi. Lakini walipofika kwenye bahari ya Shamu wakasahau. Na ndivyo hapa kwako leo Bwana anakuinua upya. Sema amina. Haleluya. Waliona matendo makubwa ya Mungu ambayo ameyafanya, lakini walipofika kwenye bahari ya Shamu wakaangalia bahari, wakamwambia Musa, tulikwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema umetutoa Misri kuja ili tufe hapa. Unajua haijalishi kufa jumlisha kufa, maana yake ni kufariki.
Kufa jumlisha kufa ni nini? Ufe jangwani, ufe wapi, ni kufa tu. Lakini kwa sababu walikuwa wanaangalia, akili zao zilikuwa zinawaongoza kwenye bahari. Na ndivyo hata wewe wakati mwingine akili yako inatakiwa isikuongoze katika kile unachokumbana nacho, bali akili yako ikuongoze kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Hata kama unapita kwenye majaribu, hata kama unapita kwenye mambo magumu, Biblia inasema, Mungu anasema hataacha ujaribiwe kupita kiasi, ataweka na mlango wa kutokea. Sema amina. Sema amina. Maana unajua Biblia inasema Mungu hachunguziki, njia zake hazichunguziki. Akiziba kushoto unaenda kulia, akiziba mbele unaenda nyuma. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tuna Mungu ambaye ni mzuri, njia zake hazichunguziki. Yeye anataka sisi akili zetu tuwaze kushinda siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze vingine. Yaani wana wa Israeli pamoja na kuona matendo makubwa ya Mungu, lakini walipofika kwenye bahari ya Shamu, na ndivyo hata wewe wakati mwingine unakuta mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma kuna Wamisri uko katikati. Usiogope, sema amina. Usiogope. Ukikuta uko katikati, sema Baba, najua uko pamoja nami, nitatoka tu. Haya ni ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni ya muda, lakini inategemea vile unayaangaliaje. Akili yako inakwambia nini? Shida ni akili. Shida ni nafsi yako, maana nafsi na akili ni kitu kimoja hicho. Si Biblia inasema akampulizia mtu akawa nafsi nini? Hai. Na akili ikaingia. Shida, mgogoro wa mtu ni nafsi yake mwenyewe. Nafsi ni kikwazo cha kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona mafundisho yake mtu wa Mungu kila wakati anataka wewe akili yako ifunguliwe, maana akili yako ikifunguliwa utamjua Mungu, na ukimjua Mungu utamfurahia. Sema amina. Hata ukilala njaa unasema Mungu ninakushukuru kwa sababu kesho utanipa. Haleluya. Utakuwa na furaha siku zote. Ukimjua Mungu utakuwa na furaha siku zote. Kwa sababu furaha si kwa sababu una pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Biblia inasema yule ajisifue, ajisifue, ajisifu bure. Tajiri ajisifu kwenye utajiri wake, bali mtu ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuangalie, fungua kitabu chako cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Tuangalie watu walitumia akili zao vizuri.
Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3 mpaka 11. Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 unasema,
Ndio.
basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Ndio. Ndio.
Mstari wa 4 unasema, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Ndio. Ndio.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa 5 unasema, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Mstari wa 6, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewajili mfalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri, waje wapigane nasi. Mstari wa 7, kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo cha vile vile kama kilivyokuwa.
Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Mstari wa 8. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Mstari wa 9. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Mstari wa 10. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa, na hema zao kama walivyoziacha. Mstari wa 11. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hawa ni wakoma. Kwa historia ya Wayahudi, wakoma walihesabika kama najisi. Walikuwa ni watu ambao hawatakiwi kuchangamana na watu. Ilikuwa desturi mkoma maana unajua Wayahudi walikuwa wanaishi kwenye makambi, kwenye mahema, kwa sababu walikuwa ni watu wa kuhamahama. Kwa hiyo sasa kwenye ile kambi akionekana mtu ambaye ni mkoma, alikuwa anatakiwa atolewe kwenye kambi, anawekwa nje ya kambi, anakaa kule 7 days, siku 7. Alafu siku ya 7 ikifika, yule mkoma anakuja kwa kuhani. Kwa hiyo kuhani alikuwa kama daktari, anamwangalia. Akishamwangalia kama vidonda vyake vya ukoma vimepona, anarudishwa kwenye kambi. Lakini kama bado, anatengwa tena, anawekwa pembeni. Ni watu waliozauliwa, lakini kupitia hao waliozauliwa muujiza umetokea. Sema amina. Hata wewe watu wakikudharau, lakini una Mungu. Sema amina. Kwa hiyo Biblia inasema kulikuwa na wakoma wanne. Unajua katika mji wa Samaria kulitokea njaa kubwa. Lakini kwa upande wa Washami walikuwa na chakula. Sasa angalia wale ambao walikuwa dhaifu, walikuwa wanadharauliwa, hawana maana, ndio Mungu kupitia kwao muujiza ukatokea. Hata kwako muujiza utatokea, sema amina. Hata kama watu watakudharau, lakini yuko Mungu anayekupenda, anayekujali, anayekuangalia. Haleluya! Hawa jamaa wametumia akili zao vizuri. Biblia inasema kulikuwa na wakoma wanne wakasemezana. Unajua ni kitu cha ajabu, watu wanne afu wote mkubaliane. Hawa wakakubaliana, Biblia inasema wakasemezana, tutakaa hapa hata lini mpaka tufe? Mwambie jirani yako, utakaa kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, utakaa kwenye shida yako mpaka lini? Mgeukie Bwana. Haleluya. Hao wakasemezana, tutakaa hapa mpaka lini hata tufe? Sikiliza maneno yao. Tukienda mjini, mimi niko tofauti, nataka na wewe usinisikie kwamba lili tulilisoma umelishika. Sio tunatoka hapa, mtumishi alikuwa anaruka, hamna kuruka hapo. Haleluya. Anasema tutakaa hapa mpaka lini hata tufe? Tukienda mjini tutakufa, tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo kufa jumlisha kufa ni kufariki. Sema amina. Naogopa kufa. Kufa tutakufa tu, watu wanaogopa kutangulia. Sema amina. Haleluya. Maana kufa kila mtu atakufa. Shida mtu kutangulia, ndio maana tunaogopa. Haleluya. Usiogope, sisi hatufi, sisi tunalala. Haleluya. Maana anayelala ataamka. Usiogope kufa. Haleluya. Walio na Mungu hawataki kuogopa nini? Kufa. Maana sisi kulingana na maandiko hatufi. Sisi tunalala.
Maana mtu alilala ataamka. Kwa hiyo kwa nini unaogopa? Sasa hao wakoma wakasemezana. Yaani walikuwa very bright. Wakasemezana, tutakaa hapa mpaka lini hata tufe? Tukienda mjini tutakufa. Tukikaa hapa njaa pia ipo, tutakufa. Mungu anasema na wewe leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na wewe leo. Kwenye shida yako Mungu anasema na wewe leo. Kwenye tatizo lako Mungu anasema na wewe leo kwamba iko maisha yako muujiza kwa ajili yako leo. Ukitoka hapa lazima unatoka na muujiza wako. Sema amina. Sema kama wakoma hao, nitakaa mpaka lini? Hawa jamaa walikuwa na akili sana. Wakasemezana wenyewe wanne. Na hiyo sasa ukisoma Biblia unashangaa, ilikuwaje watu wanne wote wakawa na mawazo yanayofanana? Sasa wakati wale watoto walipokuwa wanakufa, wazazi wakaenda kwa mganga. Walipoenda kwa mganga, yani kutengeneza wale watoto wasije wakafa tena. Kwa hiyo unajua shetani alivyo mbaya. Sasa mganga akawaambia, sasa hawa watoto japo utawapa majina mengine, lakini kuna majina yao mganga alitoa. Kwa sababu wale watano wote walikufa. Kwa hiyo sasa dada yangu alipozaliwa akapewa jina akaitwa Lifua. Lifua maana yake ni mtu wa kufa. Ikaja nikazaliwa mimi, mganga akatoa jina akasema huyu ataitwa Kaburi. Haleluya! Lakini Mungu alijua, Biblia inasema kabla misingi ya ulimwengu Mungu alijua kama nitaokolewa. Sema amina. Maana yake nini? Yule anaitwa Lifua wa kufa. Akishakufa mtu anazikwa wapi? Kaburini. Tukaondoka. Akaja mtu wa tatu. Akampa jina akasema, huyu anaitwa nini? Anaitwa Maonyesho. Yaani huyu atakuwa anaangaliwa tu afu baadaye naye atakufa. Basi akaenda wanne. Akapewa jina, alikuwa wa kike, akapewa jina akaitwa Mpena. Mpena kwa kule maana yake yani ni mtu wa muda tu. Angalia majina. Lakini ashukuriwe Mungu, haleluya! Huyu ambaye aliitwa kaburi sio kaburi tena, yuko hai. Sema amina. Haleluya. Sasa nikwambie nini kilitokea. Sasa wakati mimi nilipookoka, nilipopata watoto, mama akaniita. Nguvu ya ushindi iko kwenye nini? Na kushindwa iko kwenye nini? Kwa mama akaniita. Nikaenda, akaniambia hivi. Maana kule kwa uganga sisi tulikuwa tunafungwa vitu. Ile kitovu kile kinachukuliwa na kinachanganywa na kaniki na dawa na sagasaga ya miti, wanachanganya na fungwa hapa. Tulivaa sana hivi. Maana mganga anasema huyu ni kaburi. Maana kaburi kazi yake ni kuzikia watu, lakini Yesu alijua, haleluya, akasema hutakufa. Basi nikaenda. Sasa nilipoenda, mama akasema hivi. Akasema, mwanangu, si unajua nyinyi mliishi kwa sababu ya mganga. Sasa zama zile za ujinga. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 30 nasema zama zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa anasema kila mtu aokoke.
Haleluya. Nikamsikiliza mama. Akasema sasa inabidi mtoto umlete tumpeleke kwa mganga, maana unajua wewe ni damu yangu, ile roho ile ile itaenda na kwa mtoto wako na itawafuata. Mimi nikanyamaza tu kimya namsikiliza. Maana si mzazi, usio na kiherehere. Yule ni mama yako, ni mama yangu. Nikamsikiliza. Nikamwambia hivi, nikasema mama, ninakushukuru. Ninasema asante kwa sababu ulinizaa. Lakini kuna kitu kimoja kukijua. Niliitwa kaburi, lakini leo ni mtu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Nikasema watoto wangu hawatakwenda kwa mganga, hawatapigwa chale, hawatapewa chochote, maana wao damu yao ni damu ya Yesu. Piga kelele, mshangilie Bwana. Nikasema watoto wangu wao chale zao ni Yesu. Nikasema watoto wangu dawa yao ni Yesu. Mama akanyamaza kimya kwa dakika kama mbili hivi. Akasema lakini mwanangu, si unakumbuka hata nyinyi majina yenu, dada yako alitolifua mtu wa kufa, afu wewe kaburi, bwana mtu anakufa anafukiwa. Nikasema mama, umesahau kitu kimoja, hakuna kaburi unayemuona hapo, unamuona mtu aliye hai, aliyejaa Yesu, aliyejaa Roho Mtakatifu, aliyejaa Mungu. Haleluya. Nikamwambia ninakuhakikishia watoto wangu hawatakufa, hakuna cha chale, maana sisi tulichanja chale tukavishwa na madawa kwenye mikono. Akili wakati mwingine akili inakuwa, lakini wewe kumbuka mlikufa wengi. Sawa. Unajua shetani wakati wote, shetani, nataka nikwambie, shetani yeye anacheza na akili yako. Shetani is playing with your mind. Yaani anacheza na akili yako. Vile unavyowaza, ukiwaza vibaya, ukiwaza negative, yeye anakuja. Anasema yes, ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo utakavyokuwa. Unakufa kesho, mwambie sitakufa. Haleluya. Maana maandiko yanasema Zaburi ya 118 mstari wa 17 anasema sitakufa. Unatakiwa uwe jasiri. Kumshinda shetani inatakiwa ujasiri wa rohoni, sio wa mdomoni. Mama akasema sasa mwanangu itakuwaje? Mama akaanza kunihurumia eti. Mimi unajua nikasema kama Yesu alivyosema. Wakaanza kumlilia Yesu, akasema msinililie mimi bali jililieni watoto wenu. Haleluya. Nikamwambia mama, usinililie mimi, mimi ni mtu mwingine. Haleluya. Japo ninatembea, japo ninakimbia, mimi ni mtu mwingine. Sema amina. Hata wewe ni mtu mwingine. Haleluya. Hata mapepo yanakujua wewe ni mtu mwingine, lakini the way vile unavyojichukua mwenyewe kirahisi rahisi, ndio maana mapepo yanakuonea. Mimi niliwaambia kule Kigoma mbele ya wachawi, nikamwambia msipate shida kutafuta majina yangu, mimi naitwa fulani fulani, natoka kijiji fulani, alafu sitakufa. Na mpaka leo niko hapa, niko hai. Haleluya. Haleluya. Ukitaka ushindi tumia akili yako kwenda kinyume na kile unachokisikia. Nikamwambia wachawi pale Kigoma, wewe kama mimi nasema uongo, mchungaji Paulina akija hapo muulize. Nikamwambia kila ukifanya mkutano natoa viti pale. Nikamwambia wachawi msipate shida. Haleluya. Yaani ukitaka kushinda enda kinyume na chochote unachokisikia kwenye akili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama akabaki anashangaa, akasema mwanangu, sasa itakuwaje? Maana sisi watu nyinyi mmepona. Nikasema yote yalifanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Chochote kinachofanyika kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hakuna kitu kingine. Maana Mungu alijua kuna nyakati utamjua Mungu. Baadaye mama akanyamaza. Nikamwambia mama, mimi nakupenda, lakini yupo nayempenda zaidi. Haleluya. Sema eh! Haya ya ya ya. Hapo vipi?
Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mama, ninakupenda, lakini yuko nampenda zaidi huyo ambaye akiniambia lazima nitafuata, lakini wewe ukiniambia mambo tofauti ninakataa, lakini you are still my mother, bado ni mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili, baba akaja kufa. Alipokufa baba, nikapigiwa simu, baba amekufa. Nasema sawa, nikaenda. Sasa nilipoenda, najua haya ushuhuda utakusaidia hata wewe. Najua kuna watu hapa wanasaidika na ushuhuda na utoa. Kwa hiyo nilipoenda, sawa kweli tukaenda tukazika. Unajua kawaida kule kwetu, sio hata na huku, sijui kama huku sijaelewa. Kule mtu sasa akifa, akishazikwa mnakaa siku tatu. Siku ya kwanza ya kuzika inahesabika, ya pili na ya tatu. Alafu mnatoa matanga. Mkitoa matanga alafu kuna inahesabika tena siku zingine 4. Kwa hiyo kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 7 wanakaa tena, wanamaliza msiba. Alafu baadaye kuna siku baada ya kufa mtu siku 40. Wanakuja tena wanapika chakula, kama ni Waislamu sisi wanamuita shehe, anakuja kusoma dua pale. Sawa. Sasa mimi nilipofika baada ya kuzika nikashinda kesho yake jioni nikamwambia jamaa mimi naondoka. Akasema unaenda wapi? Mbona tujavunja matanga? Nasema kwa mimi yule nilio ndani yangu ana matanga. Haleluya. Haleluya. Huyo aliye ndani yangu ana matanga. Mtu akifa tunamzika, alafu kesho tunaenda kwenye kazi. Wakaniangalia wakasema huyu mtoto wetu amepotea. Nikasema sijapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema maana wote ni Waislamu. Alafu kuna shemeji yangu mmoja, yeye ni shehe kabisa. Naye akachombeza pale akasema, hey, huyu mwacheni mla nguruwe. Nikasema tena nguruwe ni mtamu, ninamsaga vibaya mno. Hapa ni nikawauzi kabisa. Nikasema mimi nguruwe, na kweli wakati nilikuwa siri. Lakini sasa hivi Yesu akiingia, yeye kazi yake ni kuharibu haribu vile vya shetani, afu anaviingiza vya kwake. Haleluya. Yaani ukiwa ndani ya Yesu ni raha bwana. Raha tupu. Yeye anaondoa vya kwake. Wakati kwanza ukienda kwa mtu, lazima uulize umepika kama ni nyama, nyama gani? Lakini baada ya Yesu nikamwambia, shemeji akaniambia huyu anakula nguruwe. Nikamwambia mimi namla nguruwe, yani namtafuna vibaya mno. Yaani nini? Nilikuwa napambana na akili yangu isianze kukumbuka ya wapi? Ya nyuma. Unajua wakati mwingine unaweza kuwaza kusema lakini kweli angalia majina uliyopewa. Hey, unaitwa Kaburi, yule anaitwa Lifua. Naambia hakuna kakaburi hapa, hapa kuna mtumishi anaitwa Sadala. Haleluya. Hapa hakuna mtu aliyekufa bali yuko mtu aliye hai. Haleluya. Hata shetani anajua mimi sijakufa. Nikamwambia mimi naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake mimi nikaondoka, nikapanda gari, nikarudi mjini. Bado haikutoshea, bado wakaendelea kunitafuta. Ikafika wakati wa 40, siku 40 kama nilivyokuambia, baada ya kufa mtu. Wakapiga simu. Wakasema sasa 40 ya baba yako imefika. Sasa tunajua, angalia wanavyokuja. Ndio maana Biblia inasema hivi, shetani huo hujigeuza kuwa kama malaika wa nini? Wa nuru. Shetani aje kwa mapembe, akija kwa mapembe utamkataa. Wakaanza kwa gia nzuri kweli. Tunajua wewe ni mlokole. Nikasema Yesu sawa sawa. Sasa wewe usije, tuma hela. Nikasema aha, nikituma hela maana yake ninajiungamanisha kwenye madhabahu ya kuzimu. Haleluya. Situmi. Unajua watu hamjui. Unapotuma hela maana yake unajiungamanisha kwenye madhabahu ya kuzimu. Wao wanapofanya matambiko yao na jina lako linaonekana kule. Wewe unajianga sema, mimi sijaenda, mimi ninatuma hela. Hela yako, ile hela yako uliyotoa imetoka kwako mwenyewe. Kwa hiyo unajiungamanisha na madhabahu ya kuzimu.
Bwana asifiwe. Tumia akili yako vizuri na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tumia akili yako vizuri na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Na wewe. Nikamwambia hela sitoi. Still you are my mother, bado wewe ni mama yangu, lakini hela sitoi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipoona huyu jamaa ameshindikana, najua nini kichotokea. Mama yangu amekuwa rafiki. Haleluya. Mama amekuwa rafiki. Wakati mwingine bado yeye ni Muislamu, lakini anasema baba, mwanangu niombee. Nikasema yes, gia ya Yesu imeshaingia. Sema amina. Hata kama mjaokoka, lakini Yesu ameshatangazwa kwenu. Wanaangalia wewe akili yako. Shetani anaangalia wewe vile unavyofikiri. Watu wengi tunaingia kwenye mitego ya adui. Akili yako inaweza kukudanganya. Unasema mama ni wazazi. Wewe unasema unajua Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuongezewa nini? Miaka. Lakini Biblia inasema waheshimu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mbona niliwakatalia? Lakini mbona sijapata laana? Lakini walipoangalia msimamo wangu, walipoangalia wakasema huyu jamaa hajachanganyikiwa bali ameenda njia iliyo sahihi. Haleluya. Unajua wao wenyewe kule kwa Waislamu kila siku wanasema hatukubali, hatukubali. Mimi nikaenda kwa watu wanakubali, sema amina. Maana kule kila siku hatukubali, hatukubali, watakubali lini? Tunasikia ile azana, hatukubali. Hamsikiagi? Hatukubali. Nami naomba mtakubali lini? Haleluya. Haleluya. Mimi nasikia furaha kuwa ndani ya Kristo, sijui wewe mwenzangu. Ukiwa kwa Yesu lazima uwe na furaha, haijalishi unapitia mambo gani, bali inajalisha kwa sababu unaye Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Inajalisha unayo Yesu. Na ukiwa na Yesu, Yesu hatakuacha. Maana Biblia inasema hatakuacha wala hatakupungukia. Hata leo Yesu yuko hapa kwa ajili yako, sema amina. Yuko hapa kwa ajili ya shida yako, sema amina. Yuko hapa kwa ajili ya matatizo yako, sema amina. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Maana Yesu hatakuacha. Lakini anachotaka akili yako inawaza nini? Je, unawaza Mungu anaweza? Je, unawaza Mungu anatosha? Je, unawaza kwamba kwa Mungu hakuna kinachoshindikana? Unajua kinachokufanya usiamini ni akili yako.